Kilele cha maadhimisho ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Ruvuma kimefanyika leo katika manispaa ya Songea, ambapo leo wanawake wa mkoa wa Ruvuma wametembelea kituo cha afya cha Mji Mwema kilichopo manispaa ya Songea na kukutana na wagonjwa ambao wamelazwa kwenye kituo hicho, ambapo walipata fursa kuwajulia hali pamoja na kuwapa wagonjwa wao zawadi mbalimbali ambazo waliziandaa. Na kisha jioni ikafanyika hafla iliyoambatana maonyesho mbalimbali kutoka kwa wanawake wa mkoa wa Ruvuma. Taarifa hii inasomwa na mimi Newton Endaenda. Kupitia maadhimisho hayo, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT mkoa wa Ruvuma Kulthum Mhagama amewakumbusha wanawake wa mkoa huo umuhimu wa kuchoma chanjo ya Uviko 19. Pia amewataka wanawake ikifika mwaka 2022 wanawake wawe mstari wa mbele kushiriki zoezi la kuhesabiwa.
Tukahamasisha watoto wetu, ndugu zetu, tukachanje chanjo ya korona. Mimi mwenyewe nimechanja, haina shida, kwa sababu kuna watu wenye roho mbaya hawaitakii vizuri serikali ya Chama cha Mapinduzi, wanasema korona mara mtashusha matako, mara mtafanya nini. Si kweli, korona ipo na watu wanakufa kila siku. Ukitaka kujua, nenda Peramiho, nenda mkoani, utakuta watu wanaokufa na korona. Lingine nataka niwaambie kina mama, mwakani mwaka wa sensa, tukahamasishe kina mama, kina baba wote wakajiandikishe ili idadi ijulikane, tuko idadi wangapi. Hata kama bajeti inakuja ni rahisi kutusaidia katika nchi yetu.
Akielezea mambo ambayo wanawake wa mkoa wa Ruvuma wameyafanya katika wiki ya mwanamke wa UWT, Rehema Hosea ambaye ni katibu wa UWT mkoa wa Ruvuma amesema yote wanawake wa mkoa wa Ruvuma waliyofanya ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Maadhimisho haya kimkoa yameandaliwa kwa umoja wa UWT mkoa na UWT wilaya ya Songea mjini, wakiwa kama wenyeji wa maadhimisho haya ya kimkoa ambayo yalianza tarehe 1 ya mwezi wa 10 2021 kwa kufanya usafi uwanja wa Zimamoto, kukagua utekelezaji wa ilani shule ya msingi Bomba Mbili, kukagua kikundi cha wanawake ambao wamenufaika na mkopo wa 10% ambao 4% inaenda kwa wanawake ambacho kinapatikana kata ya Bomba Mbili, kutembelea wagonjwa kituo cha afya Mji Mwema na kuwafariji, pamoja na kuhitimisha kwa kilele hiki cha maadhimisho ya wiki ya UWT kwa kufanya usiku huu wa mwanamke ambao umetukusanya pamoja mahali hapa.
Kwa upande wake, Hamisi Amdalahali ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea amewataka wanawake wa UWT kuendelea kuwa na umoja ambao wanao sasa, ambao wanakifanya Chama cha Mapinduzi kuendelea kuwa imara.
Wanawake mkiwa na jambo lenu halijawahi kufeli. Mazingira yenu mimi nayajua, wilaya mlizotoka nazijua, maisha yetu nayajua, lakini wanawake wote kukutana hapa ni juhudi zenu binafsi na upendo mlionao. Mama Kulthum, mimi nataka nikwambie, jeshi unalo na jeshi hili halijaja hivi hivi. Hili jeshi limesababishwa na umahiri mkubwa na umakini wa mwenyekiti wa UWT mkoa wa Ruvuma.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel Toka Zamani TV. Mimi Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.